Most of the media houses do not have gender policies. Na kama wana hizo gender policies, basi hawazitumii. Hakuna sera za jinsia katika media houses nyingi, lakini walizonazo pia hawazitumii, kwa sababu kuna kuwa na sera na kuna kuitumia, ni vitu viwili tofauti. Na ili uitumie lazima kuwe kuna vitu vitatu. Kwanza kuwe na political will. Yaani hiyo media house lazima iwe na political will. Kama mimi nilivyo hapa mfano wangu. Sisi tulikuwa na sera ya jinsia, tulikuwa tuna sera kila kitu. Sera zetu nzuri nzuri, lakini ilikuwa hazitumiki. Mpaka political will ilipokuja mimi nikasema lazima tutekeleze na tumetekeleza. Hiyo ni namba moja. Lakini kitu cha pili, lazima kuwe kuna training. Jamani, sisi tumetoka sehemu mbalimbali kwenye jamii zetu. Mimi kwa kwetu ni Usukumani huko, mwanamke ni second class, third class mwanamke. Wa kwanza ni mwanamume, ni mkuu wa kwaya, wa pili watoto wa kiume, wa tatu ndo wanawake. Kwa hiyo sasa tumetoka katika sehemu tofauti tofauti. Sasa huyu ndo unampa CEO au unampa managing editor au nani ndo asimamie, bado ana ile mifumo dume, mifumo kandamizi. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna political will kuhakikisha kwamba unamfundisha huyu mtu ajue masuala ya kijinsia. Mimi hii process ya gender mainstreaming niliyoifanya, tulifundisha na kufundisha. Tulifundisha, yani tuliwafundisha staff, tulifundisha beneficiaries wetu. It was an expensive exercise. Ilitumia hela. Sema uzuri wafadhili wanapenda mambo ya ajenda, kwa hiyo walitoa pesa kwa ajili yake. Kwa hiyo tukatoa. Lakini kitu cha tatu, ili uweze kuhakikisha kwamba women are there, ni kuhakikisha kwamba systems zina change, policies zina change, mifumo yenu ya fedha ina change, hadi budget ina change. Sisi kwetu, natoa mifano tu kwa ajili ya kuiweka sawa. Sisi kwetu tuna 5% ya kila budget ya activity inakwenda ku address gender needs. Gender needs ni kama zipi? Mimi ninanyonyesha, nimesafiri kwenda Kigoma na Martha. Lazima wamlipe msichana wangu wa kazi anayenishikia mtoto au kijana anayenishikia mtoto. Lazima wanihakikishe kwamba ninaenda kwa mazingira safi ya kuweza kukaa. Siwezi kukaa kwenye lodge, siwezi kukaa kwenye guest house. Lazima niweke kwenye hoteli ambayo shirika linalipa. Linalipa ili mtu wangu akae mahali pazuri, atakaa sehemu nzuri, nitaweza kufanya kazi yangu nzuri. Kwa hiyo hiyo 5% ina address hizo gender needs. Kwa hiyo ukiandikiwa barua LHRC lazima utaulizwa kama una mahitaji maalum ya kijinsia sema, ili tukupangie 5% kwa ajili ya activity kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu. Kwamba hata budget, hata policy, hata nini lazima zireflect kweli mnafuata mazingira ya jinsia. Leo habari newsroom, waandishi habari mara nyingi habari zenu huwa ni mnapenda zile breaking news. Kwa hiyo unakuta habari imetokea, jamani kuna habari kule, rais sio anatoa nini? Wanakuwezeshaje wewe ambaye una mtoto mdogo mchanga unanyonyesha ili uweze kukimbia kweli kwenda kule kucover ile news? Wanakuwezeshaje wewe editor ambaye sasa hii news ikija kwako utaiedit ili iweze kukaa vizuri? Yote haya ni masuala ya kijinsia ambayo tusiwalaumu tu wanawake, kwa nini hamshiriki? Je, tumeweka mazingira sawa ya wanawake kushiriki? Tumeweka au sisi tumeadvocate mazingira sawa ya wao kushiriki? Ni ngumu kushiriki kwa sababu ya mifumo ambayo jamii imetukandamiza sana. Yaani imetukandamiza mno. Yaani wewe ni mama, wewe ni CEO lakini ni mama ni nani? Unatakiwa ufanye kazi za kama mama ambaye hafanyi kazi nyingine. Unatakiwa uamke asubuhi hakikisha kwamba sijui mume wako amefanywa hivi, watoto wote wamefanywa hivi, ndio uende kazini. Sasa unanilinganisha mimi na yule ambaye anaamka tu anavaa suruali anaondoka. Ni ngumu sana.